Peter na Zara wapo zao chumbani. Zara anamwambia Peter, na surprise kwa ajili yako. Peter anauliza surprise? Zara anasogea mpaka mezani, anashika meza, anamwambia niko tayari. Zara, ungekuja tu kitandani, lakini mimi sitaki leo kitandani bana, nataka tufanyie hapa. Kwa mtindo huu unakuja unashika kwa nyuma. Ah, ni hapo siji bana. Unataka nije uanze kusema biti manyashi, biti manyashi. Alafu Zara, mbona ni mambo ya ajabu haya? Mambo ya ajabu kivipi bana? Miaka yote tumezoea staili moja tu ya kimishonari mpaka inaboa. Nataka tujaribu kitu kipya. Njoo bana. Zara, mpaka jina unalijua? Missionary eti. Inaonekana umekutana na marafiki wabaya wanaokufundisha tabia mbaya. Mimi sio mtoto bana, na ni mtu mzima, naelewa nini nakifanya. Ah, sasa mwanamke inatakiwa ujiheshimu, ujistiri. Kwanza nimegaili bana, sifanyi chochote, mimi nalala bana. Ah, siku nyingine tunamuona Zara yupo na rafiki yake wanacheza game, lakini simu ghafla inaita, anapiga jamaa kwamba vipi, umeenda kuchukua mtoto? Ah, nilisahau, nilikuwa kwa rafiki yangu, ila acha niende sasa hivi, nilikuwa nacheza game, ila nipo njiani. Zara anafika nyumbani anamkuta Mwamba amekasirika sana. Bidada anaomba msamaha kwamba imetokea bahati mbaya kwamba alikuwa anacheza game na rafiki yake. Mwamba anamwambia sijirudie tena kubaki mtoto wangu peke yake shuleni. Ya, sijirudie mwanangu kubaki shuleni. Na tena huyu rafiki yako uliyempata sio rafiki mzuri kwako. Pande wa pili tunamwona Mwamba siku nyingine anampigia simu Zara na kumwambia hawezi hata kunyanyua miguu yake. Zara akamwambia nakuja kukuona. Anafika anamkuta jamaa aliyesema anaumwa amechangamka. Zara anamwambia huonekani kama unaumwa. Jamaa anasema ah, siumwe, nimeona nimekumisi na nimeandaa chakula ili tule pamoja. Hebu njoo uone nilichokuandalia. Vyema, yes. Anauliza kwani kuna sherehe? Mbona vyakula vingi? Jamaa anasema da, vyote kwa ajili yako. Zara anataka kuondoka, ghafla anaona kipindi anachokipenda, akamuuliza jamaa, ah, na wewe unaangaliaje hiki kipindi? Jamaa anasema yes, naye ni kipindi chake pendwa. Ukaribu wa Zara na jamaa unazidi. Yes, wanaangalia kipindi
huku akipiga stori mbili tatu. Zara anafurahi kwamba da, huyu jamaa mbona anapenda kitu ninachokipenda mpaka tunaendana. Siku nyingine Mwamba akampigia simu bidada, anamwambia da, Zara nimekukumbuka tena, leo utakuja? Zara anasema unajua ni masaa 4 tumeongea mpaka saa hizi, ila nashukuru kwa kampuni yako. Ah, ila nimesahau kwenda kumchukua mtoto, subiri niende nikamchukua mtoto, nikirudi nitakupigia. Anajiandaa kutoka, ghafla anakutana na Mwamba ametoka kumchukua mtoto. Mtoto anamuuliza mama, mbona umechelewa tena kuja kunichukua shuleni? Usisahau kusubscribe na kucomment katika YouTube channel.